JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Aisewara Adipesari Baba Ujiri hapa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunazidi kupitia taarifa ambazo hizi kuziona sehemu yote, lakini zina kupitia JPS Online TV. Mimi Sari Baba OG AK, kijana mwenye kiu chini ya maji. Na leo tupo kwa follow up, tunakuja piga naye ma story na story moja mbili tatu. Mafanikio ni makubwa sana kama unavyoona akiwa na boda yake hapa ambaye ni kali sana na muonekano wake pia unauona kama hivi. Habari za saizi hata kama nimesema hivi, follow that.
Oh, mambo yako fresh bro, alhamdulillah, Mungu anasaidia. Yeah.
Ndio, pia tunaona mafanikio makubwa sana. Hebu tuambie vyanzo vyake vimetokana na nini?
Ndio jinsi nilivyo maisha yangu hapo hivi brother. Kwa mimi ni vitu ambavyo waga naishi navyo. Ila kuviweka hapo mnataka sisi tu tunaweka ni kwa sababu nyinyi waga mnaforce tuweke, lakini tunaishi navyo siku zote. Yeah.
Hebu tuambie labda dau yake ya hii boda boda, bei yake imegharimu kama vile kiasi cha shilingi ngapi hivi?
Niongee uongo au ukweli?
Ya, uongee ukweli kwa sababu labda kuna wana ambao wanarudishia mafanikio yao, mara unaona mara anarudishia boda boda yake, mara sijui nimetoka kwenye milioni fulani hii hapa, bila milioni fulani hii hauipati. Hebu labda ungetuambia milioni ngapi hivi?
Ni vizuri sana tutaanza kwanza kutoa mara afu tunatoa bei. Kwa unajua hii hapa kwanza sio ya mafuta. Hii ni ya betri. Kuna muundo wake kama chopa hivi, kama ndege fulani. Kwa hapo tofauti moja unaanza kuwa. Wa pili, mimi nina bodaboda mbili, inaingia ya tatu. Na jinsi zilivyo bodaboda zangu zipo tofauti tofauti bei. Lakini niseme hii so haina bei kubwa sana kama zile zingine. Lakini hapa ni 2,100,000.
Milioni 2,100,000. Pia naona muonekano umetisha sana.
Kweli kwenu, lakini wengine niliwadanganya. Kusema kweli Mwenyezi Mungu atanisamehe, wengine niliwadanganya, lakini watu kuongea ukweli kwenu. Ndio hivyo.
Mbona unatumia simu ambayo ni ya bei ndogo sana, alafu tena ni kitochi vile?
Lakini nikose online. Ndio maana nashauri waga na naga mimi navaa vibaya lakini sikosi vitu vya gharama. Alafu na simu ndogo lakini sikosi online. Ndio maisha yangu brother. Kwa kuna muda tunavyo lakini hatupendi kujionyesha kama tunavyo.
Sasa hebu tuambie kipindi ambacho unasema kwamba una boda tatu, hii bani unazipangia utaratibu la mara sijui ya siku fulani, na weekend hii ni ya mtukufu siku fulani, ndio hivyo au vipi?
Yaani barabara zangu zipo hivi. Kuna moja inatumika mpakani. Kuna nyingine inatumika hapa na hii ndio ya Kongo ya kutembelea.
Kwa hiyo ni tatu, moja umewekeza kama vile kibiashara, nyingine moja ni ya mtoko.
Mbili ni za biashara, moja ndio imetoka kama kawaida. Yeah.
Zile zingine mbili zilikuwa ni shilingi ngapi nazo?
Sisi mtu anajua 2,700,000 utoboi.
Sisi zimepanda bei sana, sio shughuli.
Na nani hivyo mbili kama na nane hivi na kinane hivi, inawezekana kwa sababu sasa hivi nina muda sana sijanunua boda mpya. Lakini nikipenda nanunua hata kesho, ni maamuzi. Lakini msishangae siku moja ndio njooni kwanza mkaone kitu kingine. Sema mimi naweza kupenda tushindane kwenye muziki, lakini watu wanataka tu force tushindane kwenye maisha. Kwa kwenye maisha nipo vizuri brother. Ingawa ndio hivyo nilizaliwa maskini, lakini sasa hivi nipo vizuri na hela sana. Naongea ukweli kabisa na hela. Ndio maana sikosagi mwanamke mzuri.
Okay, alafu yule mwana ambaye alisema kwamba ana boda zake mbili ambazo zinashindia benzi na ni gharama yake na muundo kama huu hivi, lakini anatambulia watu kama ni zaidi ya benzi. Ni kweli au vipi?
Sasa hii nasema ni kama chopa ya kwa ngine ndege. Kwa hiyo kama amesema hivyo ni vya kwake, lakini amani mimi ndio najua vitu vimetoka wapi. Na mimi bodaboda hizi sehemu kama kuna bodaboda kama hizi mimi ndio najua zipo shilingi ngapi, na kila bodaboda aina hizi ndogo ndogo najua hapa inaweza kuwa ni 100,000, 200,000, kwa naelewa kwa sababu niliuliza mbele ya kununua. Kwa nilikuwa na hapa nikikuwa sasa na wengine nitachukuliwa chini wakati mimi na vitu vya tofauti.
Alafu wewe kama msanii, unaona wewe ndio ambaye unaendesha, labda hujatafuta mtu ambaye labda atahusika na mambo ya kukubeba, mnaingia studio sehemu mbalimbali.
Mimi nilikuwa na beba zamani kipindi sijanunua hii kwa bodaboda zangu zingine. Lakini hii hapa ni sistahili kubebwa. Hii inatakiwa ni vonvo mwenyewe.
Okay. Alafu mwana pale kuna siku hizi mbili tatu ambazo alikuwa anafanya clip fulani hivi, mara sijui anaonyesha watu muonekano anavaa, mara anaitia chopa kwa nyuma kule, anakuwa anawaremeshia mara nini na mafanikio makubwa sana, nyumba yangu nini kama hivyo. Hebu tuambie na wewe kwa upande wako una kitu gani cha kumwambia?
Basi niseme sasa.
Ndio.
Sikuonyesha na mimi nimeiposti.
Sijaiona, afu ni amazing sana.
Sasa ndio anze jua kama mimi maisha yangu tofauti na watu wengine. Hii hapa ni simu ya mfano, hii hapa ni simu na connect vizuri na simu yangu ya tochi. Lakini hutaonaga mimi siku moja na post na saa hivi hapana.
Alafu ni kama shilingi ngapi nayo? Au tunaomba tutegemee kwenye miondoko ya milioni 2.
Hapana, na kuna nyingine ndogo ni kwa gana sema nilipataga mdogo wangu. Kwa nyingine nilipata dogo ni tena charge ya hii. Wewe ukaijua. Ni tena charge ya hii. Kwa hiyo nataka niongee na pia na kubwa ndogo zaidi ya hii hapa 150,000 pia ipo. Kwa hiyo kuna muda nataka nionyeshe blaza kama vitu hivi ninavyo siku nyingine na promote.
Kwa hiyo hata kuna vingine navyo siwezi nikapromote. Ila kwa sababu nimekuta hichi hapa ndio nimeshakipeleka viral, hata siende hivyo hivyo. Lakini maisha yangu yakuaje hivyo blast. Kwa hiyo hata uweke hapa leo unaongoza za Karume, unaweka na bodaboda ila mafuta, Honda, nyuma. Mimi sina shida. Mimi najua tu mimi maisha yangu ni ya kwangu na ya kwake ni ya kwake. Mimi ndani mwangu usishangia ndani mwangu. Si umeona TV?
Ndio.
Ushaona sikuja na post TV.
Si mbona muona pale kaleta TV ambayo ina touch, yani tuseme ambayo inatumia YouTube, afu alikuwa anafanya promotion anaonesha.
Ndani mwangu bwana nikaleta kamera, mama kompyuta, nikaleta hata ukaona hata godoro nalalia. Ni kako fulani kako pale kwa kompyuta pale utakuta kuna chaji hivyo sehemu fulani. Aina kama hii. Kuna bro, kwa hiyo utakuta vitu kwa pale unakuta ni ninavyo lakini sijionyeshi kama ninavyo. Kwa hiyo mimi nina uwezo ambao sasa hivi nikitaka nionyeshe uwezo naonyesha. Sasa maisha yangu yapo hivi.
Kwa hiyo kwenye level ya wasanii ambao ni watano pale mjini YouTube ambao wana mafanikio makubwa sana, pia na wewe hauwezi hauna uwezo wa kutoa pale hata kuje nini.
Alafu msanii wa mwisho kuingia kwenye kazi ya muziki. Yaani ndio nilikuwa mtoto wa mwisho. Ila mafanikio makubwa.
Una mafanikio makubwa sana.
YouTube yangu niingia kwenye YouTube K1 nakuta watu washakuwa K4. Kwa sasa hivi nakimbia nishakuwa K9 nakimbia K10. Nishashinda wengine. Kwa sababu yani vyote ninaweza. Na show za nje. Na watoto wakali, na mademu wazuri, na wake wazuri. Kwa vyote ninavyo blaza. Kwa sijui mtu atanitisha kitu gani, sijui. Ndio hivyo tu maisha yangu hapo hivi tu blaza, ndio jinsi nilivyo.
Okay, poa. Pia tukiachana na swala la mafanikio yako kwenye game ya kimuziki, ni kwamba niliweza kuona interview ya Belami amezungumza kwamba yaani sema alivyokuwa anazungumza kwamba nyinyi ni watu ambao waga anawasikia, lakini kusema kwamba taarifa zenu kuwa nazo yaani hana hata kidogo. Hebu na kitu gani ambacho unaweza kuongea wakati nyinyi mmefanya mambo makubwa sana huko Baraka, sehemu mbalimbali za Fizi pale mmefanya mambo makubwa sana.
Unaweza ukashangaa mimi naweza nikasema simfahamu lakini ukashangaa namfahamu. Mimi nikisema Belami ni nani? Watu watakomment hapo chini. Acha ushambo unajikuta nani? Kwa hiyo tu inawezekana. Sasa sema sifahamu kitu na kuna kifahamu. Kwa hiyo kufahamu kitu kuna kutokufahamu, mimi ndio najua mafanikio. Basi hamna shida. Mimi najua mafanikio yangu yapoje. Lakini bro, nadhani kila yote mdombe yote ambaye anajua ambaye alikuwa yupo Kongo. Mimi niingia round ya kwanza kuingia Kongo nienda njia ya boti kutoka Kigoma. Nikafikia Baraka kama sehemu gani pale. Najua kufuru zangu na pale niliachaga mimba ikaribika. Baada ya hapo nikaingia Mamisisi, mawapi sijui zone ya Fizi wapi sikutamba. Na Uvira pia pale Uvira ambapo najua ndo wanakaga sana wenyewe wakina Belami. Pia pale kuna collab zilikuja pale nikazikataa. Kwa hiyo kuna mafanikio kama hayo aseme tena ajua anajua. Na kuna show nyingine kutana na yule msanii wao Gavi, sijui kama ndo mkubwa kwa sana, si ndio wako size yangu mimi nifahamu. Yaani show yeye aliingiaga leo kwenye show nikaingia kesho.
Yeah, okay, poa. Na kipindi ambacho mtangazaji alikuwa anamuulizia kuuliza kwamba una taarifa za Follow na Nyago, alikuwa anasema kama vile ni kama vile gisi mnavyomuona kwenye TV au gisi waga naona watu wengine ndio gisi na mimi waga na kimaanisha kwamba nyinyi mnabebwa na TV za hapa kwetu kambini, wala sio kazi yenu nyinyi ambayo mnafanya. Una kitu gani cha kujibu hapo?
Mimi brother, kwanza mimi siwezi kama rumbano na mtu ambaye simuelewi, mkuya kuya ndio tunaweza kumuita sisi. Mimi namuita mkuya kuya, ni mtu tu unakuja kuja, sisi kama rumbano na wewe. Kwa hiyo brother, mimi nilienda Baraka kwao nikafanya show kiasi kwamba wallahi nipo Kiba naingia kweli brother. Kama kuna msanii mwingine ambaye alipindua show yangu pale, sijui. Mimi nilipindua msanii mwingine ambaye kufanya pale. Yaani mimi ndio msanii wa pili kufanya show kubwa pale Baraka na kujaza ukumbi, kubomoa, nikatafuta rangi ya pili, nikatafuta ukumbi sehemu nyingine tena nikajaza na kubomoa. Ndio mimi tu. Kikuaga mwingine blaza, basi mimi nitaacha muziki. Naongea kweli tena mwezi Ramadhani siwezi nikaongea uongo. Kwa watu walitangulia Kongo ambao niliona wanajua na sio Baraka tu.
Okay.
Sehemu hata mimi nilifika waliona.
Okay, na kipindi ambacho alikuwa akiendelea na interview aliweza kusema kwamba katika nani collab ambazo atazifanya hapa anamtarget sana nani Godfrey Mteule, ndio maana anamtarget sana. Na mtangazaji alikuwa anajaribu sana kupendekeza labda nyinyi wawili ambao mnakuwa mnafanya mambo makubwa sana hapa kwetu, akawa anasema kama vile wengine yani hajibase sana na nyinyi, lakini interview ambayo tuseme ambayo anajibase target yake kubwa sana ni ya Godfrey, ndio taarifa zake ambayo iko nayo na kazi yake pia anaipenda sana. Na kitu gani cha kumwambia kuonyesha kama dalili ya kuwakataa nyinyi kama vile hajaelewa kazi yenu?
Maliza tu nikate maongezi yangu. Unajua nini? Unaona sana hapa ni kwa mafara sana. Sasa unatoka hapa unatoa hela unaenda kufanya collab Kongo pale Uvira na wenyewe wanakula hela 100,000, 200,000, sijui 300,000, sijui ngapi, sijui sema sije kuomba collab. Ya akija hapa anafanya wafahamu. Mimi ndugu yenu mfupi huyo mdogo wangu. Siku moja nilionaga alikuwa Kongo. Nikaona clip huko wote sijui hapo wapi. Alafu leo nakuja amekuwa kwenye interview anamkana kama mfahamu. Sio kama ni shobo na kaka shobo kule. Sasa mimi sikuagi hivyo. Niishi Uvira, niishi sehemu nyingi lakini sikumuona hata shobo naye sikuwekaga. Kwa hiyo mimi mwenyewe natakiwa nijue kama mimi ni nani. Na kama nataka wewe mteule, kama mteule huo mdogo wangu ankute damu na sasa hivi yupo hapa. Kichwa mimi hapa ni kitu gani? Kwa anajaribu kutafuta tobo bozo hapa, yani hapa sehemu za poga kuna tobo ya ajabu sana.
Yaani msanii wangu anaweza kadharau hapa, huyo anaweza nikamchukia sana kwa sababu hapa na tobo sana. Watu wanatoka kama mawapi huko Makenya kuja hapa tu kambini Nyarugusu hapa TZ ili apate tobo. Na ndio watu wanapata hela hapa hapa. Lakini ukikuja vibaya unakutana sisi ambao tushamiliki mtaa wetu sasa na bure. Kwa nini tukabweka mtandaoni mimi ni nani ni nani, lakini sisi tukifanya tunafanya basi. Kama naye ataamua aingie kwenye game hapa akaribie, ila ajipange sana. Ndio kama hivyo.
Okay, ndio namkaribisha kwenye ufalme wako hapa Checheni. Anaweza kugusia akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anataka kufanya Bembe to the World kuipeleka kimataifa na kimataifa. Pia aligusia pale mjini Kinshasa pale, ni mtu ambaye huwa anaenda pale anapewa nafasi ya kuwania award za pale. Hebu tuambie, na akasema kwamba nyinyi ni watu ambao mnakuwa mnafanya kazi ambazo zina limit, mipaka. Mnaishia tu hapa hapa kambini ndio ambako mnasikika. Pia na wewe ni mtu ambaye unaweza kusema kwamba wewe ni mtu ambaye ukienda Kongo, ukienda Marekani watu taarifa zako wanazo. Una kitu gani cha kutuambia?
Sasa unajua kusema nini nitapeleka Bembe to the World, nikisema yani sio kwanza kusema hivyo. Ndugu yenu ameshasema hivyo. Kwa sababu ndio pata mifano, ndugu yenu ameshasema hivyo na sio yetu. Kila mtu akifanya muziki kibembe hapa, Bembe to the World. Mimi nahakikishia na naongea kweli. Kama watu wanaweza kujua Bembe anafanya muziki hapa kambini Nyarugusu ni mimi. Kwa sababu kazi zangu ndo zilienda viral kila popote pale palipo mkimbizi mkongomani, hapo palipo mbembe alinisikiaga before. Na ndio maana mimi palipo mbembe waga na sifa kubwa. Kwa hiyo kama hata sema sijui anapeleka Bembe to the World ni yako ndio kasema, sisi kumkataza. Lakini najua mimi nazidi kupeleka tu kwa sababu mimi ndio sasa hivi nahesabia na collab za nje takriban kama 2 3 na zote kuna kibembe. Sasa sijui kama na yeye ambao alifanya Bembe to the World, sijui kwa sasa alipokwenda alifanya na msanii gani pale akamwimbisha kibembe au akaimba kibembe kwenye hiyo kazi au sijui alienda sijui wapi hapo. Mimi achana mada za huyo, maana kama unanitoa tu steam. Unanitoa tu steam, unajua muongelea mtu mkuu ya kuya sasa na bure. Mtoto ongea na mimi ambaye niko hapa mwenyeji wako. Hii ni kuelekezea.
Okay, na pia tumalizie na kauli ambayo alikuwa anasema pale kwamba nyinyi watu mnakuwa mna vibe sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini akija alivyokuja kuwatembelea anaona kama vile mnaona mko tofauti sana na maisha kwenye mitandao ambayo mnakuwa mnaishi. Ndio kwamba wewe ni mtu ambaye una mafanikio makubwa, tutegemee kwamba maisha yako yapo kwenye mtandao wa kijamii au sio maisha ambayo unaishi.
Yesu alisema kwangu nitajua nina maisha sina maisha. Nitambua jana ndani mwangu. Akitamani kupatoka fresh. Asipotamani ni ya kwake. Sasa mimi ndo najua mimi maisha yangu yapoje. Sasa unakuta kule naishi nyumba za kupanga. Kidogo. Sisi tunapoteza bure bwana. Lakini yangu sio bure, ni mnunue hii. Kwetu ni kule ndo kuna vya bure hapa ni mnunue. Kwa hiyo kuna vitu vingine blaza. Sipendi kuzungumzia wasanii wenzangu hivyo sana. Lakini kusema eti maisha yetu ya mtandaoni live, siku zote kila msanii anakuaga hivyo. Lakini najionaga nipo tofauti kwa sababu unavyokuwa mtandaoni live hivyo hivyo. Kwa mimi siko mnyonyesho mtandaoni mpaka huku mpaka hapa nilivyo live ndio jinsi nilivyo. Kwa hiyo sasa kama mtoto anikompani hivyo hivyo, okay, I don't know, mimi siwezi nikamkatalia mtu kunisema, maana nilizaliwa nikuta mama yangu anasema. Hata mimi kusema jambo la kawaida. Yeah.
Na mbona ameongea mambo mengi sana kuhusu nyinyi pamoja na mwenzako, ile siri ya kuwakataa kwamba yani taarifa zenu labda anazisikia kwenye TV tu, yani mambo ya mtandao tu, lakini kazi yenyewe haijui. Hebu tuambie na wewe pia safari yake mpaka atakavyoondoka, utaenda kumwangalia, kumpatia salama au kumkaribisha kama nyinyi makombo hapa kambini?
Mimi kwanza kujua nimefika hapa ni interview ya jana. Yaani interview ya Paul na Alexander. Kwa kuhusu masuala sijui kutukataa hapa, ulizeni wale ambao wanataka kumfuatilia akiwa Kongo, ndugu yenu yule. Kwa mimi kutoka hapa kumwona mimi kwa sababu business yangu nimfuate yeye, hapana. Kwanza natakiwa nipige simu. Niko hapa ndo nimtafute. Sasa sio shobo tu nakuona mtandaoni mimi nikutafuta bro. Hapana. Hata siongee kwa ubaya ndugu yangu, nisi huyu jamaa mbona anajikuta wa hivi, ndugu yangu nilikuwa simfikiria hivyo, hapana, siongee kwa ubaya. Nataka tu kujuza ukifika sehemu kwa watu unatakiwa uheshimu watu wao. Wewe ukifika na kuongea vibaya inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ukiwa na shida kuangalia unatakiwa upige mahusiano wenzako, au niko hapa bwana, vipi unaweza kunipokeaje vizuri? Kama jinsi nilivyo nikafika kule nikawa na msaada, nikataka msaada wake, wa bro wapi hiyo? Nipo hapa mzee, nimekwama, njoo ni support. So mimi nimefika kwangu mimi naweza kusupport bila kunitafuta, unakuwa ni ushamba. Ndio maisha yangu hapa basi. Mimi mtoto mzuri tena mtoto mbaya. Ila nakuwa handsome kidogo.
Ya pia taarifa zako marehemu anazo sasa, nyinyi mtoto akiwa sasa shughuli nyinyi kivipi? Hebu sasa tuambie kipindi ambacho alikuwa anasema kwamba muziki wenu nyinyi una mipaka, akawa anatoa kama ushauri kwamba muziki wao unaimba hivi, sijui nini, fanyeni nguvu na nyinyi muonekane kimataifa na kimataifa. Labda nyinyi vile nyinyi labda ushauri mtokana nini?
Yes, siku gani shagaitwa show kuja kupiga show hapa kambini kwetu? Watu wanataka show ya kambini leo Belami aje. Nani? Hakuna. Akise Kongo tushaitwa kule. Okay, huku kuna deputy anahitajika, tunataka Belami njoo ufanye kwa deputy fulani wa Kigoma. Shatokeaga kisi tushagaitwa kule kuna kufanya. Kwa sasa ndio tuna tofauti. Kwa sababu tunasikia kule kwao kuliko usiku kwao. Kwa siku moja afanye mpango, ashuti. Ashuti barabarani. Kazi yote tu hapa kambini ashuti barabarani. Akikuwa na watoto 10.
Ndivyo tu mtoto anafuataga muziki. Wewe anafuata, ndio kawaida ya mtoto. Lakini sasa siku moja afanye hivyo tuone kama na upepo hapa. Hapa hajulikani. Labda aforce atajulikana hapa kupitia hizo TV. Na sio kila mtoto ana simu hapa. Kuna wengine hawana. Watafahamika tu na nyinyi ambao mna masimu makubwa. Basi lakini si hivyo hatuwezi tukamfahamu. Si hatuwezi tukamfahamu kabisa.
Okay, poa, safi sana. Ulisema kwamba sasa bado tuna masimu makubwa sasa, wewe unatumia simu kubwa. Kwa hiyo ni simu ambayo labda inakufanya ukae hapa mjini au kuna nyingine ambayo unataka kuiweka hadharani?
Hapa hivi ni kwa kwenye hesabu ya hela hapa. Simu ndogo lakini hesabu ya hela. Kila time blaza. Lakini nilikuwa si mtandaoni. Nadhani unaona WhatsApp, Facebook, simu zote, Instagram unaona. Lakini simu unaona nayo ni hatari. Sio mimi tu. Tafute fisi sana. Yaani kila mmoja ambaye karibu yangu tunaishi hivyo hivi kaka, lakini tuko online. Na kila saa tunahesabu za hela tu.
Okay, na vipi naona uendelee na mazoezi. Nilikuwa naona pale kwa Pambo Gym ulikuwa unajihusisha na mazoezi, lakini naona tena hufanyi. Sijui Ramadhani ndio inakufanya wewe uache mazoezi au vipi?
Mimi niliona sana gym sio kitu kizuri kuvamia.
Mbona mwana anapiga gym sana na kuna clip zake ambazo alikuwa anavimba kabisa, anapasha sana. Hebu kwani wewe uogope?
Bila wewe ana vile. Achi ya vile mwisho pale. Bro, yes, jiangalie kwa sababu pia gym sijiangalie. Jana anafaa. Wewe siku hizi unapiga pale.
Ah, si yani jamani, Ramadhani ni hatari.
Na fresh sana. Lakini nikiamua kupiga nitapiga kwa sababu nimenukia kidogo. Kwa hiyo kwanza kuna muda mwingine unaweza kufanya gym ukajikuwa unakuwa full blast. Natakiwa ujiangalie kwanza upo level gani? Kwa kinywa chuma je kitakupeleka au utakipeleka wewe?
Kwa hiyo chuma haifai kwa watu ambao labda wamekondeana kama nyoka.
Yaani kama ukitaka kuwa mfupi zaidi tumia gym. Ukitaka kuwa mrefu basi acha. Kwa sababu kuna muda unatakiwa uwe unalala mchana ili upate urefu kidogo. Sio kwa ubaya lakini mtanisamea. Ukitaka kuwa mfupi zaidi tumia gym. Ule ukitaka kuwa mrefu lala mchana. Kwa yeye lakini ndio vizuri kwa sababu ndio bado kimo chake ndio kama hivyo. Brother mbona nicheka? Naongea vibaya. Mtanisamea sijakosea lakini naongea ukweli. Naongea ukweli. Akitaka urefu lala mchana. Akitaka mfupi atumie gym kama kawaida.
Yeah, okay, poa sana. Kitu kile ambacho ningemwambia labda yeye kutokuja bila taarifa, kwa taarifa wasanii ambao ni makongo hapa ni malegend ambao wanazidi kufanya mambo makubwa na kupeleka Baby Test World na kimataifa na kimataifa. Ni kitu gani ambacho ningemwambia kutokuja bila taarifa hapa nyumbani?
Kwa upande wangu tu amekosea. Hii kama mawasiliano na wasanii wengine sio vibaya, maana mimi sina contact yake. Kama wasiliana na wasanii wengine sio vibaya, lakini kama hajawasiliana afu anaingia kauli kama zile amekosea. Ajue siku moja anaweza kupata tabu. Ni mtu ambaye tuseme kwanza hana vitu vingi sana vya hapa, ni kufanya vitambulisho vya hapa. Kwa hiyo anaweza kakwama hapa, sisi tukamuokoa sisi. Kama sisi tunaweza tukakwama kule tukahitaji msaada wake. Kama mimi nikiwa kwa mfano nipo Dar, nikikwama natafuta wenyeji wa pale ndio wanikwamue. Kwa hiyo siwezi nikaenda kule Dar nijifanye mimi ni mwenyeji sana. Sio kuwasiliana na watu wa kule, bwana niko hapa hata Kigoma wewe unasema brother niko hapa. Kwa hiyo ukisikia moja mbili tatu njoo chapo. Kwa hivyo nikashikwa, maana mimi sio Mtanzania. Kuna vitu baadhi nitashikwa, nitafeli navyo, nitapigia watu pale simu atakuja ataniokoa. Lakini sio ufike kwa watu bro, jifanye mpelepele. Wala mboka.
Na vipi labda nikumbushe nini kidogo, na vipi kuhusiana na bodaboda ambazo uko nazo? Hujapendekeza labda moja hiyo ni moja ya mashabiki tu, labda shabiki akitumia na bodaboda kama hiyo anapiga tu mkono afu inasimama na inabeba moja kwa moja au vipi? Na mashabiki ambao wanafanya inaonekana follow na mafanikio kama hivyo, tuambie
Fresh hapa ni sorry kama nitaongea vibaya. Mimi naweka bodaboda kwa ajili ya biashara blaza. Zile kwa ajili ya biashara. Blaza mimi na familia. Kwa hiyo zile zipo mtaani kwa ajili zile ndio zimefanya mimi ninunue hii. Kwa hiyo zile zipo pale kwa sababu mtoto wangu atalia njaa. Atamaniksi fanya moja mbili tatu pale. Oya jamaa, sio sasa so bodaboda yangu blaza ikiharibika shabiki anitengenezei. Labda bosi wangu hapo nitasema bosi wangu atoe kauli yao follow. Kuna bodaboda zako kadhaa inatakiwa moja iweke mtaani hivi moja mitatu.
kwa ajili ya mashabiki wako.
Wako nitakubali kwa sababu hata ikiharibika bosi wangu atanunua nyingine. Yani mimi na bosi wawili basi. Ni ele, yani Justin pamoja na DMC Ujao tunamuita Sola.
Haya, poa, shukrani sana kwa kushiriki na kuonyesha mafanikio yako ambayo unazidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Shukrani sana.
Amin.
Bwana, nilikuwa na follow brother hivi tu na mimi sana baba yule kijana mwenye kiu chini maji na bed camera akiwa ni Kelvin pamoja na Mike.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.